Tuangalie vyama vya akiba na mikopo. Vyama vya akiba na mikopo ambavyo wananchi wenyewe wameamua, wameungana pamoja, wanakopa pale, unaweka hisa zako pale, unaweka akiba, alafu unaruhusiwa kukopa mara mbili au mara tatu kwa mujibu wa sheria. Vyama hivyo kati ya vyama 1448 ni vyama 261 ndio vilipata hati safi, lakini vyama 887 vilipata hati zenye mashaka na 218 vilipata hati isiyoridhisha na 82 vilipata hati mbaya. Kwa hiyo utaona hata vyama vya akiba na mikopo ambavyo wengi wengine ni wanachama hapa, vyote viko kwenye hali mbaya. Na nimeambiwa hata SACCOS ambayo inasimamiwa na Wizara ya Kilimo nayo imo, na wenyewe ni wapigaji. Sasa katibu mkuu, tukimaliza hapa hao kazi kwako, manake wanatuchafua hata sisi wengine. Sasa katika haya yote, mlolongo wa ripoti nzima, inaonekana kuna viashiria vya ubadhirifu wa fedha nyingi za wanachama. Na naomba niliweke vizuri, unaposema chama kimepata hati ya kuridhisha, kwa lugha nyingine tunasema hati safi, haina maana kwamba ni kisafi kwa 100%, kwa sababu ni vigezo vile vilivyowekwa wale wanaweza wakavifikia. Alafu mkaguzi anapokagua anakagua kwa kuchagua maeneo machache ya kukagua, yaani anatumia sampling. Sasa kama amefanya sampling lakini hakuchagua kule kwenye ubadhirifu, anaweza akatoa hati ikaonekana huyu ni safi, lakini kiukweli sio msafi. Ndio maana tunahitaji sasa, pamoja na kwamba hivi vingine vimepata hati safi, lazima uchunguzi wa kina ufanyike kujiridhisha kama kweli hawa ni wasafi au wanastahili kupata hati safi na kweli mambo yao yako mazuri. Lakini hawa wengine ambao wanaonekana hati zao zenye chafu, sijui zina mashaka, lazima tubainishe kabisa kwamba nini kifanyike. Sasa basi, katika maeneo yote haya ukifanya ukaangalia kwa undani kwenye ripoti nzima ambayo imetolewa na COASCO, utagundua kama ifuatavyo kwamba fedha zenye nia mbaya, zenye viashiria vya uovu, jumla ya fedha ni bilioni 87 milioni 694.9. Hizo zote ukiviangalia zinaashiria kwamba hizi fedha zinaweza zikawa zimeliwa. Lakini ya pili, hasara iliyotokana na uzembe katika hivyo vyama, kuna uzembe umefanyika kwa namna moja au nyingine, hasara pekee iliyoonekana kwa mujibu wa wakaguzi ni bilioni inafikia bilioni 22 milioni 861.0. Hiyo ni hasara. Lakini pia tulifanya uhakiki katika baadhi ya maeneo. Tulienda kufanya kuangalia, tunaita ukaguzi maalum. Ukaguzi maalum ni proper investigation. Sasa ukipata taarifa kwamba sehemu fulani mambo hayajakaa vizuri, unatuma wakaguzi. Walipoenda kufanya ukaguzi, waligundua kwamba fedha takriban bilioni 1 milioni 755.2 zilikuwa zimeibiwa au zimeliwa na hao wajanja. Kwa hiyo sasa utakuta jumla ya fedha ambazo tayari sasa zinaingia kwenye hatua ya ubadhirifu ni bilioni 113 milioni 396.7. Lakini kwenye ukaguzi maalum fedha ambazo zimeonekana zina nia mbovu au zina ubadhirifu ni bilioni 6 milioni 266.7. Hasara ambayo wameifanya kwa uzembe ni bilioni 2 milioni 634.4. Uwizi ni bilioni 1 milioni 755. Sasa jumla sasa nako huko kwenye ule ukaguzi maalum ni bilioni 10 milioni 658.4. Hasa jumla kuu ya fedha zote ambazo kwa mujibu wa taarifa ya ukaguzi ya COASCO inaonyesha kwamba kuna viashiria vya ubadhirifu mkubwa ni bilioni 124 Na milioni 53.3. Hizo fedha zinaonekana zimepigwa, zinaonekana zimeibiwa na wananchi, wanachama wanaendelea kuhangaika kila kona. Kama mlivyosikia kule Mtwara kule kuna vyama vingine wananchi waliuza korosho zao mpaka leo hawajalipwa. Mwaka 2016, 2017, 2017, 18 hawajalipwa. Mimi mwenyewe jimboni kwangu huko nimeenda nimekuta kuna kikundi kiliuza kahawa mwaka 2010, 2011 waliuza kilo 135,000 zenye thamani ya shilingi milioni 600 na kitu, hazikufika kwa wananchi. Mpaka leo wananchi wanaandamana, wanafuatilia, wakulima wanaja, jamaa hao wanaendelea kula maisha, wananchi wanaendelea kuteseka, wanachama wanaendelea kuteseka kila mahali. Sasa hili sisi tunasema halikubaliki kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lakini mbali ya haya, kwa mujibu vyama vingine wakati vinaenda kukaguliwa, COASCO wanatakiwa kwenda kuvikagua, vimekataa kutoa vitabu. Vitabu vya mahesabu vimekataa, wamewakatalia, hawakuwapa vitabu. Na vyama vya namna hiyo viko 682 vyenyewe vilikataa kabisa kuwasilisha vitabu. Sasa hali kama hii haikubaliki, na taarifa kamili tutawapa kwamba ni vyama gani. Lakini pia nitumie fursa hii, kuna waajiri ambao katika maeneo mbalimbali wanachama wao au wafanyakazi wao wamejiunga kwenye vyama vya akiba na mikopo, yani SACCOS. Wamekubaliana utaratibu na mwajiri, anawakata wale wanachama, akishawakata zile hela zinatakiwa ziwasilishwe kwenye SACCOS inayohusika na eneo husika. Waajiri hao wameendelea kutokuwasilisha michango, wanawakata wanachama, zile hela wanazitumia tofauti na sheria, tofauti na maagizo halali, tofauti na taratibu zinavyotaka. Na mimi naomba nitumie nafasi hii kutaja baadhi tu, nitataja baadhi ya waajiri. Kuna mwajiri mmoja ambaye jina lake linajulikana kama Kijenge Animals Product Company. Yeye toka mwaka 2016 hadi sasa hajawasilisha michango ya wanachama wake, amewakata, ambayo inafikia bilioni 4 na milioni 95.8, hajawasilisha. Yuko tu. Amechukua hela amewakata wanachama, sijui ndio anazitumia kuzalishia, najua mwenyewe. Na yuko Arusha kule. Lakini kuna taasisi zingine ni za umma. Kwa mfano, SACCOS ya Reli, Reli SACCOS Limited, ambao mwajiri wake ni Tanzania Railway Corporation, kuanzia mwaka 2016 mpaka leo anadaiwa bilioni 1 milioni 113.6, hajawasilisha. Sasa hali kama hii haikubaliki. Hatuwezi kuvisimamia vyama. Watu wameamua kwa nia njema kabisa wakati wa hela zao waweke akiba zao ili kesha kope afanye vitu vyake. Zile hela watu hawawasilishi, wanakata hawawasilishi. Lakini kuna SACCOS nyingine Arusha kule inaitwa Fahari Nyeti SACCOS, ambayo mwajiri wake alikuwa ni Pride Tanzania headquarter. Toka mwaka 2016 mpaka hadi sasa anadaiwa milioni 352.8. Tazara SACCOS wanadaiwa toka mwaka 1997, wamewakata wanachama Tazara hao wanadaiwa milioni 312.5, hawajawasilisha na hawana mpango wa kuwasilisha. Lakini ukiendelea kuna IAA SACCOS ambayo mwajiri wake ni chuo cha uhasibu Arusha, toka mwaka 2016 wanadaiwa milioni 137, hawajawasilisha, taasisi ya serikali. Kuna mkurugenzi wa Singida Manispaa Anadaiwa toka mwaka 2012 mpaka leo hajawasilisha michango ya milioni 90. Kuna mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, tena huyu kwangu nakotoka Mbozi, yaani haogopi hata mimi mwenyewe kwamba natoka huko, toka mwaka 2009 2014 anadaiwa milioni 73 za SACCOS hajawasilisha. Kuna Mpwapwa Teachers SACCOS, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa toka mwaka 2012 anadaiwa milioni 55. Kwa hiyo wapo wengi, mkurugenzi wa Rombo, mkurugenzi wa Mufindi, mkurugenzi wa Manispaa, wakurugenzi wako wengi, listi nzima mtaiona. Sasa hao wote wamekusanya hela za wanachama, wameziweka, wamezitumia kwenye matumizi mengine kinyume na sheria, kinyume na taratibu, kinyume na maelekezo, kinyume na miongozo iliyopo. Alafu wananchi wanalalamika, wanasema ushirika mbaya. Watu wanasema ushirika sio mbaya. Ushirika ni kwa sababu viongozi wenyewe tumeamua kufanya ushirika uwe mbaya. Ushirika kama tungeamua kutekeleza majukumu yetu kama yalivyoainishwa kwa mujibu wa sheria, mimi na imani kabisa ingekuwa ndio kimbilio la wanyonge, wananchi wengi wangefanya vitu vyao bila tatizo lolote. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na hali hiyo, nayo listi nzima ya vyama vyote ambavyo hapa venye ambavyo tunaona kuna viashiria vya ubadhirifu, tunayo listi nzima ya waajiri ambao hawajawasilisha michango. Kwa hiyo kazi kubwa nitakayoifanya mbele yenu leo ni kumkabidhi Kamishna Jenerali wa TAKUKURU ili akashughulike nao wote hao, akashughulike na bodi zote hizo ambazo hazijatekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa tutakachokifanya, tutamkabidhi ripoti ya ukaguzi yote na nitamkabidhi na taarifa hii ambayo naitumia, ili yeye kwa mujibu wa sheria aliyonayo na madaraka aliyonayo akatusaidie kwenda kufuatilia hizi fedha. Sisi hatuna nia yoyote mbaya na mtu yoyote. Tunachotaka hela za wanachama zirudi na zipatikane. Wanachama wale wapate hela zao zikafanye majukumu walioyapanga. Kwa ndugu zangu, niliona niwaite ili kufikisha ujumbe huu, mtusaidie kuwaelekeza, kueleza haya ambayo tumefikia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.